Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Tukaita hapa wazee hapa karibu kata zote hapa na viongozi wa chama, na hizi nakala nimewaelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri amwagize mkurugenzi atoe nakala za kutosha. Kila diwani aende ampe mwenyekiti wake wa kijiji pale ambapo mradi upo. Kila mwenyekiti wa kijiji apeleke kwenye chama tawi lake, ili sasa viongozi wa chama na serikali na viongozi wa kimila na wananchi kwa ujumla tuwe sehemu ya miradi hii. Tunataka tuone hiyo fedha shilingi bilioni 5.7 ilivyoingia kwenye mgodi. Kwa mfano, tunaanza na ile asilimia 70 ambayo inaenda kwenye vijiji vitano, vijiji 11 kata tano. Yaani wale ambao sasa ndio waathirika wakubwa sana mgodi. Kijiji cha Nyamwaga kimepata fedha jumla milioni 313. Na wenyewe walipendekeza kutengeneza barabara ya Nyamwaga kupitia Mtomori hadi Kimusi yenye kilomita 5.3 na karavati moja. Wakapendekeza barabara pia ya kutoka Nyamwaga sekondari hadi kwenye josho la mifugo kilomita 1.5 na karavati. Wamependekeza kukamilisha bweni la wanafunzi wa sekondari JK milioni 60. Lakini pia wamependekeza ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili na vyumba vya wanafunzi matundu 6 shule ya msingi Komalera. Hicho kijiji kina fedha hapo jumla ya milioni 313. Komalera wao kwenye fedha yao ujenzi wa nyumba moja 2 in 1 ya mganga zahanati ya Komalera milioni 70. Uzibuaji wa barabara ya Monge Mto Mekoma kilomita 1.8 na karavati 5 milioni 117,550,000. Uzibuaji wa barabara ya Masambe kwenda Weibe Machugu kilomita 1.5 na karavati 2 milioni 48,918. Uzibuaji wa barabara ya kutoka Mto Chacha mpaka Mzee Mtera kilomita 1 na karavati 2 milioni 43. Wao mgao wa fedha ni milioni 280,207. Kibasuka Nyakunguru. Ujenzi wa vyumba vya darasa shule ya msingi Nyakunguru B milioni 50. Ujenzi wa vyumba vya matundu 8 shule ya msingi Nyamichere milioni 10. Ujenzi wa nyumba moja 2 in 1 shule ya msingi Nyamichere milioni 70. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya shule ya msingi Nyamichere milioni 50. Ujenzi wa nyumba moja na darasa katika shule ya sekondari Genge Kibasuka milioni 25. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya shule ya msingi Monanka milioni 50. Ukamilishaji wa nyumba moja ya mwalimu shule ya msingi Nyakunguru A milioni 33. Mgao wa fedha yao ni jumla milioni 288. Kemambo Kewanja. Ujenzi wa jengo la utawala shule ya msingi Kewanja eneo jipya milioni 70. Ujenzi wa vyoo vya wanafunzi matundu 9 na miundombinu ya kunawia mikono shule ya msingi Kewanja eneo jipya milioni 10,500,000. Ujenzi wa matundu mawili ya vyoo ya walimu shule ya msingi Kewanja eneo jipya milioni 2,500,000 na ujenzi wa uzio zahanati ya Kewanja milioni 25. Pia ulipendekeza ujenzi wa nyumba moja 2 in 1 ya mwalimu katika shule ya msingi Kewanja milioni 70. Uzibuaji wa barabara ya shule ya msingi Kewanja kilomita 0.4 na karavati moja milioni 40. Uzibuaji wa barabara ya zahanati ya Kiwanja kilomita 0.8 na karavati 2 milioni 40 na ununuzi wa vifaa tiba zahanati ya Kiwanja, examination bed 3, delivery bed 3, hospital bed na drip stand, sterilizer machine BP mashine 3 na microscope kwa milioni 30. Alafu na ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Mlito ambayo ni shule mpya ni milioni 25. Kerende wanajumla milioni 313, ununuzi wa vifaa tiba kituo cha afya Nyamongo, blood bank, lakini pia akaweka Ujenzi wa choo katika kituo cha afya Nyamongo milioni 100. Ujenzi wodi ya watoto katika kituo cha afya Nyamongo milioni 100. Ukamilishaji wa nyumba moja ya mtumishi kituo cha afya Nyamongo milioni 30 na ununuzi wa madawati 66 kila katika shule ya msingi zilizopo kijiji cha Kiwanja kwa milioni 5. Ujenzi wa madarasa chumba kimoja shule ya sekondari Mlito milioni 25. Matongo wenyewe wana milioni 313, walipendekeza ujenzi wa fence shule ya sekondari Nyamongo milioni 129, ujenzi wa nyumba moja ya mtumishi twin one shule ya msingi Matale milioni 70, ujenzi wa nyumba moja ya mtumishi twin one shule ya msingi Nyangoto milioni 70, utengenezaji wa madawati 253 kwa shule ya msingi Matale na Nyangoto milioni 19 na ujenzi wa chumba cha darasa shule ya sekondari Mlito milioni 25. Hii Mlito inajirudia kwa sababu Mlito yenyewe haipo kwenye vijiji vile. Kwa hiyo maana wenyewe walikubaliana Nyamongo kuwapa mgao kila kijiji milioni 25, wale inajirudia hapa. Inatakiwa kukamilisha madarasa ili waanze, kwa sababu wanafunzi kutoka Mlito wanakuja kusoma Nyamongo ambao kuna umbali. Nyangoto wao walipendekeza ujenzi wa fence, hiyo imeshamaliza. Matongo, ujenzi wa nyumba mbili twin one za walimu shule sekondari Matongo milioni 140. Ujenzi wa maabara tatu za sayansi, kemia, fizikia na biolojia katika shule ya sekondari Matongo milioni 150. Ujenzi wa vyoo matundu 20 shule ya sekondari Mlito milioni 23. Nyabichune wao walipendekeza ujenzi chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Nyabichune, hii pia ni shule mpya, milioni 25. Ujenzi wa nyumba moja twin one shule ya sekondari Nyabichune milioni 70 na ujenzi wa maabara tatu za sayansi, yani kemia, fizikia na biolojia katika shule ya sekondari Nyabichune milioni 150. Ujenzi wa nyumba mbili za vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Kuihore milioni 50. Ujenzi wa matundu 16 ya vyoo wanafunzi katika shule ya msingi Mlito. Mjini Kati wao walipata milioni 227,272,000. Walipendekeza ujenzi wa vyumba 7 madarasa na ofisi mbili na choo matundu 8 katika shule ya msingi Mjini Kati, jumla shilingi milioni 202, na ujenzi wa chumba cha darasa sekondari Mlito milioni 25. Nyarukoba Msege wao wana milioni 313, walipendekeza nyumba ya mwalimu twin one katika shule ya msingi Rawandwe, ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na ofisi na choo matundu 16 ya vyoo shule ya sekondari mpya ya Msege milioni 133, na ujenzi wa jengo la RH zahanati ya Msege milioni 100. Yenkuru wao wana milioni 313, ujenzi wa nyumba moja twin one za walimu shule mpya ya msingi Keirando, ujenzi wa nyumba mbili za madarasa na ofisi shule ya msingi Keirando milioni 50, ujenzi wa nyumba mbili twin one za watumishi kituo cha afya Yenkuru kuna jumla ya shilingi milioni 140, na ujenzi wa matundu 6 ya vyoo wanafunzi wa matundu 2 kwa ajili ya walimu shule ya msingi mpya ya Keirando, jumla ya fedha milioni 12 hapo. Ujenzi wa kichomeo cha taka shimo la kutupa kondo la nyuma katika kituo cha afya Yenkuru kuna milioni 11, na milioni 30 ni uchimbaji wa kisima kirefu cha maji shule ya sekondari Bwirege. Hizo fedha zote ukizijumlisha unapata shilingi bilioni 3 milioni 299 laki 4 na 80. Hiyo asilimia 70 ya fedha hizo kwenye vijiji 11 kata 5 zile ambazo zinazunguka mgodi, wao walipata mgao shilingi bilioni 3 milioni 290 laki 4 na 80. Sehemu ya pili ya fedha ni kata zingine ambazo zenyewe hazizunguki mgodi, zile kata 21 na vijiji 77. Kata ya Ganyange kijiji cha Bolega wenyewe walipata milioni 50 kwenye ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Bolega A. Lakini vile vile Ganyange pale Ntagacha kuna ujenzi wa choo tundu 16 wasichana tundu 8 na ukamilishaji wa choo cha wavulana tundu 8 katika shule ya msingi Ntagacha kuna milioni 11. Kata ya Binagi Nyamwigora ukamilishaji ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Nyamwigora kuna milioni 35, na Binagi Magoma ukamilishaji wa nyumba mbili za vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Nyamisocho kuna milioni 25. Kata ya Bumera Kiterere ukamilishaji wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja katika shule ya msingi Kiterere kuna milioni 70, milioni 37 na laki 5. Na pale Kusarara ukamilishaji wa choo cha wanafunzi tundu 8 shule ya msingi Kusarara kuna milioni 8 na laki 8. Lakini Turugeti ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Turugeti kuna milioni 25. Hizi fedha za maeneo Ni madiwani walipata mgao wakaenda kupanga changamoto katika maeneo yao. Kata ya Goronga pale Kitawasi, ukamilishaji wa ujenzi wa chumba cha kimoja cha darasa shule ya msingi Kibasisi milioni 12 na laki 5. Alafu Kitawasi hapa ujenzi wa choo cha wanafunzi matundu 10 na miundombinu ya kunawia mikono shule ya msingi Kibasisi milioni 12 na laki 5. Alafu Masanga, ukamilishaji wa ujenzi wa nyumba vyumba viwili madarasa shule ya msingi Masanga kuna milioni 25. Witiro pale Kitakasembe kuna uchimbaji wa kisima kirefu cha maji shule ya msingi Kitakasembe kuna milioni 30. Lakini Nyankoni kule Itiro ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Nyankoni milioni 30. Kibasuka Waigita ukamilishaji ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa shule ya msingi Nyambeche kuna milioni 50. Kiole Kewamamba ukamilishaji nyumba ya mwalimu shule ya msingi Kewamamba kuna milioni 25. Na hapo Nkerege kata ya Kiole ukamilishaji choo cha wanafunzi matundu 14 na matundu mawili ya walimu shule ya msingi Kerege kuna milioni 10. Komaswa Surubu ukamilishaji vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Surubu milioni 37 na laki 5. Na Surubu hapa hapo utengenezaji wa vitanda 70 deka wanafunzi shule ya sekondari Manga shule ya wasichana kuna milioni 24 na laki 5. Na Komaswa pia Surubu ujenzi wa mabafu 12 ya wanafunzi katika Manga sekondari ambako pia hata hakuna uzio, hakuna bwaro hata wakati wa chakula. Kuihancha Karakatonga ujenzi wa nyumba moja tu ni wani ya mwalimu shule ya msingi Karakatonga kuna milioni 70. Lakini Manga Kembwe ujenzi wa nyumba moja tu ni wani mganga zahanati kijiji cha Kembwe kuna milioni 70. Mbogi Kitenga ukamilishaji wa maboma mawili madarasa shule ya msingi Nyamahehea milioni 25 imetengwa. Mliba pale Tagare ukamilishaji wa vyumba vitatu madarasa shule ya msingi milioni 37 na laki 5 imetengwa. Na Koboli ujenzi wa choo matundu 8 shule ya msingi Koboli milioni 10. Bungulele ujenzi wa vyoo vya wanafunzi matundu 8 shule ya msingi Bungulele.